Atakuharibia mpaka huyo mwanaume wako atahama kwako, atahamia kwake.
I say, mimi kama kawaida yangu Mlimani City, Mlimani City. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Unaitwa nani?
Salma.
Salma.
Eh.
Wewe unaitwa nani?
Jackie.
Jacqueline. Jacqueline, mbona enda nyuma? Usiende nyuma Jacqueline, sogea hapa. Sawa, sogea hapa. Sasa mimi nataka nifanye challenge na nyinyi, mnaniruhusu please, na waombeni, na waombeni, na waombeni. Naomba. Jacqueline kama anakaza hivi sawa, hamna shida, okay?
Sawa.
Haya, sasa wewe ni rafiki yake huyo.
Mm, ndio.
Si ndio? Okay. Una namba ya rafiki yake huyu?
Mm, nayo.
Unayo namba ya rafiki yake huyu? Unaweza ukampigia rafiki yake huyu kwenye hiyo challenge tunayotaka kuifanya, ukamwambia kwamba umefuma message za mpenzi wako akiwa anachati na huyu, afu tumsikie kwamba huyu ana tabia gani, tumsikie rafiki yake.
Eh, naweza.
Inawezekana?
Eh.
Wewe unaturuhusu? Mbona turuhusu kinyonge basi?
Naruhusu.
Okay, fanya hivyo basi, fanya hivyo, mpigie. Njoo tusikie.
Halo.
Mambo mami.
Oh,
Shoga yangu mimi kuna kitu nataka nikuulize.
nini tena?
Mimi nimefuma message kwenye simu ya Jackie, alikuwa anachat na bwana wangu. Sijawaelewa.
Hey, meseji gani hizo?
Yaani sijui hata nikwambieje, message zenyewe ni tata kifupi, yaani kama wanatongozana namna fulani hivi.
Poa, alianza kumtongoza labda mwenzake ni nani? Wewe ukiangalia wako ni Jackie au ni mwanaume?
Mwanaume wangu.
Yaani sasa nakwambiaje, huyo Jackie nadhani hujawahi kumjua. Labda ngoja tu nikwambie kuhusu Jackie. Yaani kitendo cha kumtambulisha Jackie mwanaume wako yeye ndo tayari shaumia, kwa sababu Jackie hajawahi kuvumilia penzi la mtu likienda vizuri. Sinaelewa anavyokwambia.
Mm.
Yaani huyo anajulikana mbona? Yaani sijui wewe kwa yaani sijui wewe ulichelewa wapi kumfahamu, kwa sababu mimi nilikuwa namjua. Mwanaume wako tayari ujue, yani atakukandia mabaya yote unayoyajua wewe, atakuharibia mpaka huyo mwanaume wako atahama kwako, atahamia kwake.
Sasa mbona hujai kuniambia na unajua tabia zake kama hizo?
Kama hivyo ulivyoniuliza, ndio naweza kukwambia, lakini bila kuniuliza siwezi kukwambia, kwa sababu unajua hii issue ni ngumu sana. Mtu unaweza yani unaweza ukashikwa na hasira ukafanya mtu kitu kibaya, si unajua tena.
Eh.
Kwa mimi sikupenda tufike huko, nilikuwa nasubiri kwanza ujionee mwenyewe, usije ukaona kama mimi mnafiki.
Du, I say, kumbe ndo hayo
Ndio hivyo shoga yangu.
makubwa.
Yeye nakwambia huyo kaa naye mbali, sio rafiki mzuri sana, yani kaa naye mbali, yaani ikiwezekana kata urafiki naye kwa sababu sio mtu mzuri.
Haya, poa, nakurudia.
Wa pole.
Poa.
Jackie. Mbona huyo ni rafiki yako anayesema hivyo?
Ni rafiki yangu.
Kwa nini anasema hivyo? Mimi sijapenda. Wewe
Mi sijaelewa kwa kweli.
ngoja kabla hujaelewa wewe hapo, wewe una namba ya rafiki wewe?
Ndio.
Unayo namba ya rafiki yake?
Mm.
Okay, basi tunafanya hiyo hiyo test. Mpigie rafiki yake na huyu tumsikie naye. Mwambie hiyo scenario kwamba umehisi message wanatongozana, afu tumsikie.
Haya.
Weka loud. Mamangu, rafiki yako anapigiwa.
Sawa.
Inaita.
Halo.
Halo, halo.
Eh, mambo.
Poa, vipi?
Safi, mzima wewe?
Mimi niko poa, sijui.
Niko fresh mwaya. Kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize.
Niambie. Ehe.
Eti
Mm.
nimeshinda. Ngoja kwanza.
Tulie, tulie, msiondoke, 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 msiondoke. We nini?
Hamna.
Haya, mpigie, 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 mpigie. Yaani hakikisha unampigia, si lazima tumsikie. Una shida gani? Mpigie. Huyu amekuharibia mood yule.
Mm.
Pole bana, so vizuri. Endelea pale pale ulipoishia.
Mhm. Mtandao unasumbua, nilikuwa nakuuliza.
Eh.
Eti Salma nimezikuta kwa nauliza wote wawili wanakana.
Meseji gani?
Meseji za mapenzi mapenzi, wanatongozana. Hivi kweli Salma wakunifanyia mimi mambo kama haya?
Salma kabisa.
Ndiyo Salma, nimekuta meseji zake wana
Makubwa. Bwana Salma hana tabia kama hiyo.
Acha kumtetea.
Kweli Jaki, siwezi kukudanganya. Salma hana tabia kama hiyo.
Nimekuta meseji zao wanatongozana, nakwambia, na wamepanga Jumapili waende dina.
Unaangalia namba nzuri za bwanako.
Ndiyo namba za mwanaume wangu kabisa.
Kwa mimi ninavyomjua Salma hivi.
Wewe unamtetea kwa sababu rafiki yako, au sio?
Siwezi nikamtetea, kingekuwa kitu cha ukweli ningekwambia. Salma kwa mimi ninavyomjua hana tabia kama hiyo. Labda angalia namba vizuri.
Pengine anakuficha.
Hamna.
Haya, fresh.
Ingekuwa ni kweli lazima angeniambia.
Mi nimeona. Haya, sawa.
Haya, poa.
Haya, mida.
Ah, Salma, una rafiki wa kweli, amekaza kabisa kwamba wewe hamna kitu kama hicho. Wewe ongera. Sasa wewe rafiki yako wewe. Wewe rafiki yako anaitwa nani?
Anaitwa Hawa.
Hawa. Mpigie simu Hawa sasa hivi hapa. Mpigie simu Hawa, mpigie simu mwambie kwa nini unanisema vibaya.
Sina, sasa ndio namba yako, sio huyo aloniambia siwezi.
Hello.
Mambo?
Poa, wazima.
Mzima, sijui wewe.
Safi, niambie.
Uko poa?
Poa.
Sasa umepigiwa simu muda si mrefu.
Uhu, hii bana mimi siwezi. Mtawezana, mtamalizana yenyewe sawa? Hiyo imeisha.